Wanajeshi wa Urusi wanashambulia karibu maeneo yote eneo maalum la operesheni ya kijeshi kutokana na marekebisho yaliyofanywa kwa mbinu za operesheni za mapigano. Amesema hayo afisa mkuu wa ulinzi kutoka huko Moscow. Pia baada ya taarifa hii utasikia taarifa nyingine kuhusu ya kuwa Urusi itaongezwa vikwazo zaidi chini ya utawala wa Trump, yaani ya kwamba Trump yuko tayari kuiongeza Urusi vikwazo zaidi. Sababu ni ipi na kwa nini? Basi katika undani wa taarifa hii utaweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maendeleo pia ya operesheni za kijeshi za Urusi na kuhusu taarifa ya Trump ya kuwa yuko tayari kuiongeza vikwazo Urusi. Nikianza na taarifa ya operesheni ya kijeshi ya Urusi ambako wanajeshi wa Urusi wanashambulia karibu maeneo yote ya eneo maalum la operesheni ya kijeshi kutoka na marekebisho yaliyofanywa kwa mbinu za operesheni za mapigano. Afisa mkuu wa ulinzi ameweza kuzungumza hivyo. Alisema mwishowe hiyo iliwaruhusu kuchukua hatua na kufanya mashambulizi karibu pande zote. Naibu mkuu wa wafanyakazi wa Urusi Kanali Jenerali Vasily Troshin, ambaye pia anahudumu kama mwenyekiti wa kamati ya kijeshi ya sayansi ya kijeshi ya Urusi, aliyasema hayo katika mahojiano na gazeti la Krasnaya Zvezda, ambapo aliongeza kuwa kwanza kabisa inahusu masuala ya kupata ukuu wa anga na ukuu wa moto juu ya adui, yani Ukraini, na kuharibu mfumo wake wa udhibiti. Kulingana na Troshin, alisema mabadiliko hayo yalihusu shirika la vita vya kukabiliana na betri, moto wa masafa marefu, utumiaji wa silaha zenye usahihi wa hali ya juu katika hali ya hatua kali za kielektroniki, ulinzi dhidi ya ndege zisizo na rubani, utumiaji wa njia mpya za kushindwa kama vile risasi zinazozunguka FPV drones. Pia wameanzisha mbinu za ufanisi za shirika la matumizi ya kupambana na uendeshaji tactical na jeshi la anga katika hali ya mfumo wa ulinzi wa anga wa adui ambao haujazimishwa kikamilifu, ambako matumizi ya mizinga katika hali ya njia za kupambana na tenki ya ufanisi wa juu, mbinu za askari na udhibiti wa moto kwa kutumia mifumo ya upelelezi na udhibiti wa automatiska imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Troshin aliweza kubainisha hivyo katika hatua ya kusonga mbele ama kwa kuboreshwa kwa operesheni za kijeshi za Urusi. Pia alisisitiza ya kwamba yote hayo ni matokeo ya ubunifu wa pamoja wa makamanda, fimbo na wafanyakazi wote wa vikundi vya vita, na huo ndio msingi wa uzoefu wa mapigano uliopatikana wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Afisa huyo wa ulinzi aliweza kumaliza hivyo. Taarifa nyingine ni kuhusu ya kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump tayari au yuko tayari kuongeza maradufu vikwazo dhidi ya Urusi ili kushinikiza Kremlini kumaliza vita vyake na Ukraini. Keith Kellogg ambaye ni mjumbe maalum wa Marekani kwa Ukraini na Urusi alisema hayo katika mahojiano yaliyochapishwa Februari 6 mwaka huu. Kulingana na Kellogg, vikwazo vya sasa vya Marekani dhidi ya Urusi, hasa vile vinavyolenga sekta yake ya nishati, vinafikia vitatu kwa kipimo cha pointi 10. Kuhusu shinikizo la kiuchumi, alisema kuna nafasi muhimu ya kuimarisha zaidi. Unaweza kuongeza vikwazo, hasa vikwazo vya hivi karibuni vinalenga uzalishaji wa mafuta na mauzo ya nje. Kellogg alisema imefungua njia ya juu kufanya kitu. Aliongeza kuwa Trump tayari amekusanya timu ya usalama ya taifa akiwemo makamu wa rais anayefahamika kama JD Vance na waziri wa hazina anayefahamika kama Scott Bessent kuzungumza mkakati ulioratibiwa kumalizwa kwa vita hivyo. Kellogg alikosoa mbinu ya rais wa zamani Bwana Joe Biden ya kuunga mkono Ukraine ili mradi tu, akiita bandiko kubwa Siyo mkakati. Kellogg pia alisisitiza kuwa utawala wa Trump unazingatia mbinu kamili ya kumaliza vita, kuchanganya uungaji mkono kwa Ukraine na shinikizo la kuongezeka kwa Urusi. Mjumbe maalum wa Trump anatarajiwa kuzuru nchini Ukraine baadaye mwezi huu kwa mazungumzo na maafisa wa Ukraine. Mkuu wa wafanyakazi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anayefahamika kama Andriy Yermak alisema hivyo siku ya leo Februari 7 mwaka huu. Trump hapo awali alisema mnamo Februari 5 ya kwamba mazungumzo yaliyohusisha Ukraine na Urusi yalikuwa yanaendelea, ingawa hakutoa maelezo mahususi juu ya hilo. Kellogg alithibitisha tarehe 6 ya kwamba Washington haitawasilisha mpango maalum wa kumaliza vita katika mkutano ujao wa usalama wa Munich, lakini alikazia lengo la Trump la kufikia azimio la karibu ndani ya siku 100 tangu kuapishwa kwa rais huyo, ambako pia utawala wa Trump unafikiria kama kupata usitishaji mapigano kwa muda kabla ya kufanya mazungumzo ya suluhu ya kudumu, ambapo Kellogg amependekeza kutumia mali ya Urusi iliyogandishwa kufadhili ugavi wa silaha wa Marekani kwa Ukraini, wazo ambalo alianzisha kwa mara ya kwanza Januari 24 mwaka huu. Zelensky alisema tarehe 26 mwezi uliopita ya kwamba diplomasia inaweza kuwa ufunguo wa kumaliza vita hivyo, na akipendekeza kwamba utawala wa Bwana Trump unaweza kuharakisha mchakato huo wa kumaliza vita kati ya Moscow na Kiev kwa njia ya kidiplomasia.